Afya ya akili ni tatizo ambalo limekuwa likisumbua watu wengi kwenye jamii, pengine kwa kujua, lakini wengine wamekuwa wakisumbuliwa bila kujua lolote. Zipo changamoto nyingi za magonjwa haya, lakini hofu inatajwa kuwa changamoto kubwa zaidi kwa sasa ndani ya jamii.
Dalili kuu za changamoto ya hofu, tunasema mtu anakuwa anapata hali ya kuhisi jambo baya litamtokea na anajisikia vibaya, anaogopa, lakini yeye mwenyewe hajui ni kitu gani kinamtokea. Na kuna wakati mwingine akisikia sauti au mlio wa jambo fulani inamsumbua. Mfano mtu akibamiza mlango tayari yeye amepaniki, mapigo ya moyo yanaenda haraka, yani anakuwa anashindwa kupumua, na wakati mwingine anapata hasira. Unakuta huyu mtu anaanza pia kuogopa giza, kuona vitu ambavyo mtu mwingine haoni au kusikia sauti ambazo mtu hasikii. Sasa hii tunasema changamoto imekuwa kubwa sana. Lakini pia mtu mwenye hii shida wakati mwingine anaweza akawa anaogopa watu. Yaani akiona hii njia ina watu wengi anahama. Hii changamoto ya hofu ina kategori nyingi. Kuna watu wanaogopa kuoa, inaita gamophobia. Kuna watu wanaogopa labda jambo fulani, tunasema specific phobia, anaogopa labda wanyama. Kuna mtu akiona nyoka anachanganyikiwa, hawezi kukimbia, hawezi kutembea, hawezi kuzungumza, anatetemeka. Lakini unakuta ni mtu mzima kabisa. Mwingine akiona mende atapiga yowe, unaenda kumsaidia, unahisi amevunjika mguu, anakuambia mende. Lakini tukiangalia kwenye hali ya kawaida, je, mende amewahi kumuua nani? Ana kitu gani cha hatari amewahi kufanya? Ndio tunakuja kwamba ni hali ya ugonjwa, kwamba hofu ikishamvamia hawezi kufanya chochote.
Katika harakati za kuikomboa jamii dhidi ya magonjwa ya afya ya akili, elimu hii inawafikia mtandao wa polisi wanawake Tanzania TPFnet wakiadhimisha siku ya wanawake duniani kwa mwaka 2026.
Akatuambia dalili za magonjwa hayo, kwa sababu kuna watu wanajiona wako salama, kumbe ana tatizo hilo la ugonjwa wa akili, changamoto za magonjwa ya akili, lakini yeye anakuwa hajui. Kwa hiyo tumeelimika hivyo ili wote kwa pamoja kama wanawake tuweze tukawa na uelewa huo na tuweze kujitambua, kujua tunapopata changamoto tufanyeje, lakini hata jamii inayotuzunguka inapotokea mtu ana changamoto hiyo tuweze kumsaidia kwa kumpa elimu ile ambayo leo tumepata.
Kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Benjamin Kuzaga ni kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, anasisitiza askari hao wanawake kutumia elimu walioipata kutoka kwa wataalamu mbalimbali kwenye kazi zao ili kuikomboa jamii dhidi ya magonjwa ya akili.
Haya ambayo sasa mnafundishwa na wawezeshaji, wamechukua muda wao kuandaa mada mbalimbali ziende zikatusaidie kwenye utendaji kazi wetu. Ametumia muda wake mtu wa saikolojia, lakini nimesikia kuna mtu wa uwezeshaji kwenye mambo ya mahusiano na wenza. Kuna swala hili la saikolojia, mkaangalie basi. Ukiona nasinzia sana, basi inawezekana ni afya ya akili. Kwa hiyo usimuone mwenza wako kwa vile anasinzia basi ikawa ni shida, ukafikiria labda ana magonjwa mengine, kumbe ni ugonjwa wa afya ya akili umeanza. Kwa hiyo ni vizuri, tiba ipo na magonjwa mengine kama hayo.
Lakini ni nini kinapaswa kufanyika pale mtu anapohisi dalili za afya ya akili?
Anatakiwa kutafuta msaada. Unajua Watanzania tunatakiwa kufikia sehemu tukubali kwamba akili ya binadamu huwa inaumwa kama mwili unavyoumwa. Watu wengi hatutaki kupata matibabu ya changamoto za kisaikolojia kwa sababu tunaamini watu wataniona ni mgonjwa wa akili. Yaani watu wanaamini mgonjwa wa akili ni yule anayokota makopo. Lakini Watanzania tunormalize kuwaona wataalamu wa saikolojia na wataalamu wengine wa afya ya akili na magonjwa ya akili. Lakini tusipofanya hivyo, kadri unavyokaa na ile hali unakataa, unajinyanyapaa kwamba mimi siwezi kwenda kumuona mtaalamu, ndipo unapopata unafanya ugonjwa unakuwa mkubwa. Sasa siku ukiumwa tunakupeleka wodi la wagonjwa wa akili. Lakini kumbe ungeweza tu kumuona msaikolojia akakuhudumia na ukapona. Kwa hiyo tusisubiri hali iwe mbaya, tukubali kwamba akili inaumwa kama mwili unavyoumwa. Kwa hiyo tutafute matibabu.